Unadhani kwa nini Mavin wamefanikiwa kwa kiwango hicho kikubwa kuzalisha wasanii ambao wanaenda mainstream na kufanya vizuri duniani? Kwanza, wana hiyo akademi yao ya Mavin Academy ambayo ina timu ya wakufunzi wa muziki na kazi yake kubwa ni kutrain wasanii hao wachanga, kuwanoa vipaji vyao katika viwango vya kimataifa. Hata kama msanii hajawahi kurekodi wimbo wowote, atakutanishwa na maproducer, ma DJs, wataalamu wa sauti, waandishi wabobezi wa nyimbo na watu wengine wanaoweza kuwafundisha styles, vibes, personality na techniques zingine za kisanii na kila kitu ili awe full package. Msanii akiiva hapo, ana uhakika akiingia studio tu, basi kazi yake ya kwanza inaweza kuwa hit song na kumfanya kuwa star. Ni kama ilivyokuwa kwa Rema, Ayra Starr, Bayani na wasanii wengine kwenye ngoma zao za kwanza. Pili ni uwekezaji wa kufa mtu. Unaambiwa tangu mwaka 2019 baada ya Mavin kuingia ubia na Kupanda Holdings and Capital, ambayo Don Jazzy na wawekezaji hao waliweka mkwanja mrefu wa mamilioni ya dola kwenye record label. Uwekezaji ambao uliwezesha lebo kumanage ipasavyo na kuongeza timu ya watu muhimu ndani ya lebo, studio za viwango na kuboresha vifaa vingine vilivyohitajika kwa faida ya wasanii, lakini pia kuboresha mikataba na maisha ya wasanii ndani ya Mavin. Hata hivyo, Mavin iliongeza wigo wake wa kibiashara baada ya uwekezaji huo na kuanza kufanya kazi na kampuni kubwa zingine za muziki ikiwemo Universal Music, Warner, Atlantic na lebo zingine kubwa duniani ili kutanua soko la muziki wa wasanii wa Mavin kuanzia uuzaji na usambazaji wa kazi zao. Sababu nyingine ambayo inaifanya Mavin Records stand out ni timu yao ya masoko na branding, sio ya kinyonge. Wanapambana sana wasanii wao wafanikiwe kwenye mauzo ya kazi zao, licha ya kazi zao pia kuwa bora, lakini wana timu bora sana inayodili na marketing kuhakikisha wasanii wanapata numbers kwenye kazi zao, wanapata shows kubwa na zenye pesa, wanauza kazi zao kupitia mitandao na hata kwa connect na wasanii wengine wakubwa kupitia hizo shows na events zingine za kimataifa kama tuzo na interviews kwenye platform kubwa kama Billboard. Na hata wasanii wao wamejitahidi sana kuteka soko la muziki duniani, na bila shaka umekuwa ukiona mpaka Wamarekani wenyewe kuna muda wanaomba kolabo na wa Nigeria, wanaomba kolabo wenyewe. Tumeshuhudia hiyo kwa Selena Gomez alivyoomba kolabo kwa Rema kupitia wimbo wa Calm Down kwenye ile remix. Lakini hata Jason Derulo alifanya hivyo kwenye remix ya Ta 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 ya Bayern. So kwenye hilo wamejipanga kinoma. Ni juzi juzi tu pia tumeshuhudia mkali kutokea Marekani Chris Brown wakati akitangaza kuhusu tour yake ya 11 Tour akimjumuisha Ayra Starr kwenye tour yake. Vitu kama hivi vinafanya wasanii wao wa Mavin wanazungumzwa na kupata tension muda wote. Kingine ambacho kinaifanya Mavin Records stand out ni usimamizi mzuri wa management ya Mavin. Kuanzia juu iko serious kinoma na wanajua wanachokifanya. Kwa ushirikiano mzuri wa wasanii na management ni kitu ambacho kinafanya kila kitu kionekane kiko sawa, lakini hata hivyo management ina team smart sana katika kuchagua wasanii wenye uwezo mkubwa. Hata kama ni kumpika basi atapikika kweli kweli. Unaelewa, hata kwenye ofisi zingine ama taasisi, management ikikosa stability lazima vitu vifeli. So Don Jazzy na timu yake wanapambana kwenye hilo kuhakikisha vitu havitetereki. Kwa sasa Mavin ina wasanii kama Rema, Crayon, Ayra Starr, Magix, D Prince, Ladipoe, John Drille, Boy Spice, Bayanni, Teddy Life Size, Dr. SID ama Dr. Sid, Korede Bello na wengine. Wasanii wengine waliowahi kupita Mavin na wakaondoka ni kama nilivyokutajia hapo awali, Tiwa Savage ambaye alisaini mkataba mwaka 2012 na kuondoka mwaka 2019. Wande Coal yeye alijiunga mwaka 2012 kama Tiwa Savage na ni miongoni mwa wasanii ambao walidumu muda mfupi zaidi Mavin kwa mwaka mmoja tu toka mwaka 2012 hadi 2013. Ni kama ilivyokuwa kwa Iyanya mwaka 2016 hadi mwaka 2017. Reekado Banks aliingia mwaka 2014 na kuondoka mwaka 2018. Bila kumsahau mwanadada Star Dija aliyejiunga mwaka 2014 na hapo mwaka jana 2023 alimaliza mkataba wake na kuondoka Mavin.